Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Nyuma yangu ni waombolezaji wakisubiri kuusindikiza mwili wa mtoto Salehe Zuberi, na baada ya maandalizi haya mwili unapelekwa makaburini kama ifuatavyo. Akizungumza baada ya mazishi hayo, babu wa marehemu Salimu Kivumbi kwa upande wake amewashukuru viongozi waliojitokeza na kusaidia mwili wa mjukuu wake kufika Handeni, akidai kuwa familia yake ilichanganyikiwa juu ya suala hilo.
Nimeshukuru Mheshimiwa Makonda kunikubalia ombi langu na Mheshimiwa mbunge wetu wa hapa Handeni kwa kunishughulikia na kunikubalia maombi yangu, na nimefanikisha hivi leo, hivi sasa ninavyosema anazikwa mjukuu wangu. Wananchi na washukuru wote wa Handeni na Vibaoni yote wamenipokelea kwa vizuri, maana matumizi ya kule na nauli za wale na madawa kulipwa walikubali na wakanichangia. Kwa hiyo nimewashukuru sana, na mimi nitashirikiana nao kuwa pamoja.
Mmoja wa wananchi Nicholas Kusaka aliyehudhuria mazishi hayo amesema kuwa serikali iangalie ni jinsi gani wataweza kutatua changamoto hiyo, kwani imekuwa ikiwasumbua wananchi wengi wenye uwezo mdogo.
Ni kitu cha kusikitisha sana, kwa sababu marehemu anapofariki ama mtu anapofariki kwa kawaida anatakiwa ahifadhiwe, azikwe. Ni afadhali kumzuia mgonjwa kwamba kapona, sasa wakatafute pesa wa nini, lakini pia hata hilo kwamba atahitaji gharama pale kulishwa na nini na nini, kuangaliwa au kuzuia nafasi za wagonjwa wengine kuja kukaa pale. Swala hili linatakiwa serikali ilitilie mkazo au ilitilie maanani kwamba waone kwamba swala hili linapaswa kuondoka. Hasa swala hili linatakiwa liangaliwe upya, kwa sababu hata kama wakisema kwamba huyu mtu anadaiwa, akilipa hizo gharama yule mtu hatarudi.
Naye diwani wa kata ya Vibaoni Mary Mtambo amewapongeza wananchi wa kata hiyo kwa kujitokeza kwao kuchangisha fedha mtaani ambazo zimesaidia katika mambo ya nauli na chakula kwa ndugu wa marehemu waliokuwepo Muhimbili.
Nawashukuru sana wananchi wa kata hii ya Vibaoni kwa michango yao ambayo imefanikisha zoezi hili la msiba wa kijana wetu. Nimshukuru mkuu wa wilaya ya Handeni ndugu Albert Msando kwa kutoa kibali cha kuchangia matibabu ya marehemu huyu. Lakini vile vile namshukuru Mheshimiwa Paul Makonda kwa mchango wake wa kutuunga mkono katika msiba huu mkubwa. Na mwisho nimshukuru mbunge wa Handeni mjini Reuben Kwagilwa kwa mchango wake wa kufanikisha zoezi zima la kuleta mwili huu hapa Vibaoni, na hatimaye leo tumekwenda kuhifadhi mwili huu.
Mtazamaji, hili ndio kaburi la mtoto Salim Zuberi ambaye alifariki dunia Novemba 15 pale hospitali ya taifa Muhimbili, na mwili wake kusemekana umezuiliwa kutokana na deni la matibabu la shilingi milioni 2.4. Leo amehitimisha safari yake ya mwisho baada ya viongozi pamoja na wadau mbalimbali kusaidia kupatikana mwili wake. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.